Salama.
Umejitokeza katika mechi ya Simba na Gwambina. Kwanza hongera, umependeza sana.
Asante.
Haya, unaizungumziaje mechi ya Simba Sports na Gwambina ambayo inaenda kuanza muda mchache ujao?
Yaani leo itakuwa mechi nzuri sana, pia tutashinda kama kawaida yetu.
Kama kawaida yetu.
Yeah.
Hii ni mechi hii ni kawaida yako kuja katika uwanja huu wa Mkapa ama imetokea leo tu?
Kawaida yangu na sijai kukosa mechi ya Simba.
Nimekuona leo umekuja, lakini nimekuona una mwenzio, lakini mwenzio kama ameogopa ukimbie. Amekimbia hivi. Kuna kitu gani ambacho mwenzio amekimbia?
Sijajua, labda sinajua. Labda na aibu, kwa hiyo sijui.
Mchezaji gani wa Simba ambaye anakuvutia sana?
Chama kwa kweli.
Chama anakuvutia sana.
Yeah.
Kitu gani hasa kwa Chama ambacho ukisema da nakumaliza zaidi pale uwanjani?
Nampenda uchezaji wake, pia ufungaji wake wa magoli ni wa kiwango.
Lakini inasemekana kama Chama ananyemelewa hivi na wanajangwani, kama msimu ujao anamtaka hivi.
Kwa kweli wasubiri sana, hawezi kumpata Chama. Yeah. Yaani wasubiri.
Kwa nini aweze kumpata?
Kwanza hela hawana.
Kwa sababu mpira ni biashara, lakini sasa hivi pia wanaonekana kama nao kujikakamua vizuri. Yanga wanajikakamua vizuri mradi kuhakikisha wanaikimarisha kikosi chao. Na inasemekana hao maneno yapo, na ilivyo pesa ikiwekwa inamaanisha kwamba anaweza akaenda kweli.
Hivi kwa mtazamo wako unafikiri Yanga anaweza kumchukua Chama kweli? Haiwezi kutokea.
Kwa nini hawana fedha ama kuna
Hawana fedha, hawana.
GSM hana mpunga wa kuweka pale.
Hana. Yaani yeye Chama ni wa Simba.
Na ya Simba Sports na Gwambina. Tunakutana na mashabiki wanadada wakiwa wamependeza kabisa hapa katika uwanja wa Taifa wakiwa wamepiga jezi zao za Simba. Dada, habari yako?
Salama.
Ni moja kati ya shabiki ambaye umekuja kuhudhuria mechi hii ya Simba na Gwambina. Unaweza ukaizungumziaje kwanza kuelekea katika mechi hii?
Mimi naona tu mechi ni nzuri.
Labda kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi kuja kuangalia hii mechi ya leo?
Kwa kweli mimi ni mshabiki tu wa Simba, nimekuja tu kuangalia mechi ya Simba. Ndio.
Na kikosi chenu cha Simba Sports mnakitazamaje kuelekea katika mechi hii? Maana tumeona mechi ambayo imepita mliocheza na Biashara United ilikuwa ni mechi ambayo Simba walicheza vizuri sana na waliweza kupata ushindi mzuri na mnono sana. Kwa mechi hii ya leo kikosi mnakitazamaje kama mashabiki wa timu ya Simba?
Tunakitazama vizuri tu. Ndio.
Yeah. Dada, habari yako?
Safi, habari yako?
Safi, nakuona hapo unaangalia kwa umakini zaidi. Kwa upande wako unaweza ukaitazamaje hii mechi ya leo ambayo inaenda kuanza muda mchache ujao?
Mechi ya leo iko vizuri, tunategemea ushindi.
Kama wakina dada, tumeona wakina dada mara nyingi sana kuaga, yani kwamba ni wagumu sana kujitokeza katika mechi kama hizi, lakini nyie tumeona mmejitokeza na kwa wingi sana. Unaweza ukazungumzia labda Simba inawapa moyo zaidi wakina mama kuivutia zaidi, ama kuna kitu gani ambacho watu hawakielewi hapa?
Simba inatupa moyo na inatuvutia kuja uwanjani.
Kwa hiyo unataka kuongea nini kuhusu mechi hii ambayo inaweza kupigwa hapa muda mchache?
Mechi tunategemea ushindi, tunashinda kama kawaida.
Mchezaji gani ambaye anakuvutia zaidi katika kikosi cha Simba?
Simba yote, wachezaji wote ni wazuri, hamna kuchagua.
Watu wanasema kwamba sasa hivi kama kuna maneno ambayo yanasemekana Chama ananyemelewa nyemelewa hivi na mtani, kama msimu ujao akisema kama ataelekea kule.
Sio kweli, maneno yao tu haya.
Bana, bado nipo katika dimba la uwanja wa Mkapa Stadium, nipo na mashabiki ambao wao wamekuja kujitokeza katika mechi hii. Dada, habari yako?
Salama.
Nakuona ukiwa nayo ni mmoja kati ya mwanadada ambaye umekuja kushuhudia mechi hii kati ya Simba Sports na Gwambina kutoka Misungwi Mwanza. Unaweza ukazungumziaje kwanza kwa kifupi mechi hii?
Sijakuelewa. Umesema?
Unaweza ukazungumziaje kwanza kwa kifupi mechi hii ambayo inaweza kuanza muda mchache ujao?
Ni nzuri.
Labda kwa timu yako ya Simba unaona itaweza kuibuka na ushindi katika mechi hii?
Ndiyo sana tu.
Mechi iliyopita ambayo ilicheza na Biashara ulikuwepo hapa?
Hapana, sikuwepo.
Kwa hiyo ule ushindi wa juzi ndio umekufanya leo uwepo hapa.
Nakujaga sema tu nilipata dharura sikuja siku hiyo.
Yeah.
Ndio.
Bana, bado niko na mashabiki katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Leo kulikuwa kunapigwa mechi kali baina ya Gwambina Sports na Simba Sports Club. Niko na washikaji hapa kama wamepiga jezi zao za Simba Sports. Bwana, inakuwaje?
Kama kawa inakuwaje baba?
Poa kama kawaida.
Ile ile mwanangu.
Bwana, mechi hii ya leo ambayo inaenda kuanza muda mchache ujao, kama shabiki wa klabu ya Simba unaweza ukaizungumziaje?
Ni game moja ya game ya kuchukulia pointi. Kwa sababu una kikosi kikubwa, wachezaji wanajielewa. Kwa ni game ambayo Simba wanategemea kushinda, tunategemea kushinda kwa kishindo.
Yaani tunachukua pointi 3 za uhakika kabisa.
Sio ushindi tu, burudani ya kutosha, yani kama kawaida, wazee wa burudani Tanzania ndio sisi.
Yaani burudani. Soka wanasemaga soka biliani, unajua eh? Kwa
Soka pilau.
Mmoja kati ya timu ambayo nayo pia haijaanza vibaya kwenye ligi ni Gwambina. Kwa hiyo mchezo huu kwa upande wenu una mipa vipi ujasiri wa kusema kwamba mnaenda kuchukua pointi kirahisi?
unajua wanasemaga kwamba ukiwa mgeni kwenye sehemu, I mean ukiwa mgeni maeneo fulani, yani hutakuwa na uhuru wa kufanya vile unavyotaka wewe. Kwa Gwambina ni timu sawa, ni timu mpya, inaleta changamoto, lakini unaangalia na timu ambayo anaenda kukutana nayo leo. Ni timu yenye uzoefu, ina wachezaji wakubwa, wachezaji wanaohitaji kuweka rekodi zao. Kwa hiyo unaona kwamba yani inakuashiria kabisa kwamba leo Simba anashinda goli nyingi.
Uwanja wenyewe una support kwanza, unaona yani, unajua ukiwa nyumbani kwa mwenyeji wako siku zote huwezi ukawa huru, yani kila kitu utaongozwa na mgeni na mwenyeji wako, si ndio? Kwa hiyo Gwambina tunamkaribisha kwa Mkapa aje tumuoneshe viti, uwanja, magoli na mpira, tumchezee mpira afu tumfunge mdogo wetu, tumfundishe kwamba hii ndio ligi kuu ndo vipi ile.
Kwa mnamkaribisha sasa Gwambina mjini, au sio?
Goli nyingi sana tu kama wenzake aliopita atapeleka na yeye salamu kwa wenzake. Goli nyingi Chama, Bwalya, Mkude kama kawa yani. Mpira burudani.
Bwana, asante sana. Bado nipo katika dimba nikiwa naongea na mashabiki ambao wamejitokeza katika uwanja huu kushuhudia mechi ya ligi kuu kati ya Gwambina na Simba Sports. Mzee, habari yako?
Salama, vipi hali?
Poa, kama kawa.
Kama kawaida.
Bwana, mmoja kati ya mtu ambaye umetokea hapa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa kushuhudia mechi hii ya ligi kuu. Unaweza ukizungumziaje kwanza kikosi cha Simba Sports lakini pia na mechi yenyewe vile ilivyo?
Simba ni timu nzuri kwa kiwango chake, bado haijaweza kupambana na Gwambina. Japokuwa Gwambina nao ni timu kama timu zingine, lakini kwa uwezo bado haitaweza kufight na Simba. Game leo tutaiona nzuri, japokuwa mpira ni dakika 90, lakini nawapa nafasi zaidi timu ya Simba.
Gwambina ni timu ambayo haijaanza vibaya sana katika ligi kuu, imeanza vizuri. Sasa kitu gani ambacho kinakupa ujasiri wa kusema kwamba kuna pointi ambazo mtazichukua kirahisi sana hapa?
Mazingira yenyewe yanaonesha uwanja ni sehemu nzuri ambao Simba wanaweza kuitumia na wakapata matokeo. Tofauti na viwanja vingine vya mkoani ambako wanaweza akaenda mazingira yasiwe mazuri sana. Kwa hiyo inakuwa ni Simba inapata matokeo kwa shida, lakini inapokuja hapa hakuna timu itaondoka hapa.
Kwa hiyo hapa mnataka kusema kwamba Gwambina leo atakula nyingi kushinda zile za biashara.
Ushindi ni wowote unaweza katokea. Sio kwamba magoli mengi sana yanaweza katokea kwenye mechi ya leo, lakini naona magoli yatakayopatikana ndio yatakuwa magoli ya ushindi, ama mawili, limoja, matatu, manne. Lakini hata 16 anaweza akafika kama wakikaa vibaya.
Na wewe mzee unatoa neno lako vipi hapa?
Gwambina kifo kipo pale pale. Kweli Gwambina ukweli, japokuwa meneja wao Mwinyi Zahera amejinadi na nini na ameonesha hofu kubwa, na hiyo ndio kuiheshimu Simba kwa sababu ya brand yake, uwezo, quality wa wachezaji iliyokuwa nao. Na ukifuatilia vizuri zaidi Simba anapokuwa kwenye mkeka kama hapa, kutoka kiukweli inakuwa ngumu sana, inakuwa ni vigumu sana.
Kwa tushuhudie leo wana Simba leo washuhudie burudani.
Burudani vile vile na matokeo mazuri, ushindi pointi 3 muhimu.
Bwana, bado niko katika uwanja wa Taifa nikiwa naongea na mashabiki ambao wamejitokeza kuangalia mechi hii kati ya Simba Sports na Gwambina. Labda tutaona kitu gani ambacho kitatokea, maana mashabiki wa Simba wanaonekana kama kujiamini sana hivi na kikosi cha timu ya Simba kutokana na mechi ambayo imepita ambayo wamefanya vizuri sana kwa ushindi mnono kabisa ambao wameweza kuibuka mabao 4, lakini pia hata historia ya mechi ambazo zimepita za ligi kuu. Kwa hiyo tushuhudie kitu gani ambacho kitatokea hapo baadaye. Kitu cha muhimu ni kwamba zidi kubaki hapa hapa TOPLEVELTZ, lakini pia MKTV. Bwana, kaa hapa hapa upate update nyingi zaidi. Asante.